Wewe una historia na mchumba wako darasa la 7?
Sikuwa na mpenzi darasa la 7.
Ah.
Haki ya Mungu, yani sikuwa na mpenzi darasa la 7 kwa sababu kwanza nilikuwa nasoma na babangu mdogo shule moja, yani darasa moja.
Wewe na babako mdogo.
Alikuwa amerudishwa darasa. Kwa hiyo nilikuwa sina uwezo wa kufanya chochote. Hata kucheka nilikuwa sicheki. Hapana.
Yule tulimposti nani sasa yule?
Yule
Maana tulimposti pale kwenye zile challenge pale.
Yule ni mpenzi, si mchumba, si mpenzi. Ile nilikuwa form 3.
Ah, ulikuwa form 3. Kwa hiyo ndugu yangu, sisi mambo ya mapenzi tumeanza form 3.
Yaani yule ni mtu ambaye ndo nilikuwa naye form 3, lakini sio kama tulikuwa tunafanya mapenzi.
Yaani ulikuwa naye kwenye mahusiano yani na maana.
Ndio nilikuwa natengeneza sasa kule nyumbani afu kijijini. Kwa mambo yakafungwa, ndio maana nikasema nilipigwa kwa sababu yake. Babangu alinipiga kwa akazuia mapema.
Ilikuwaje mpaka ukapigwa?
Sikanikuta naye.
Chochoroni au yani ilikuwaje hiyo moment?
Ah, story story tu. Story story tu, akaja kugundua ni kweli. Ndio hapo.
Kwa hiyo pekee labda unaweza ukatuelezea kwa upande wapo form 3 ni tukio gani la ajabu ambalo ulishawahi kulifanya kwa mahusiano? Kwa sababu haja kipindi kile mapenzi ya utoto utoto yale, kuna ile kuandikia na barua, sijui kwenda nyumbani nini.
Ah, kusema kweli, si mimi sijawahi kuaga na matukio. Yaani matukio sijakuaga nayo. Tukio ambalo naweza kusema ni kubwa, labda lile ambalo lilisababisha mpaka baba akanipiga, kunikuta na huyo mkaka. Hiyo ndo kubwa. Ndo baba alinipiga, ndio ilikuwa mara yake ya kwanza na mwisho kunipiga. Hiyo ndio ilikuwa kubwa. Na nilipopigwa, nani?
Sasa hivi kwa wapi? Yule mkaka.
Yupo Mbeya.
Mnawasiliana?
Hapana.
Au umemvimbia labda kuna ile anaweza kaona bonge la dada sasa hivi kashakuwa star tena mimi wa nini?
Alafu pia sio mtu wa mitandao. Yaani yupo Mbeya, sio mtu wa mitandao, sio mtu wa simu kabisa.